Na mtazamaji wa TBC1, sasa tuelekee kanda ya Ziwa ambapo kamati za mikoa za watumiaji wa huduma za nishati na maji zimeishauri serikali kuongeza uwekezaji kwenye huduma za nishati na maji ili kuchochea ukuaji wa kiuchumi kupitia sekta ya viwanda. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Amiku Sibutunga kutoka mkoani Mwanza.
Ya serikali kupiga hatua kubwa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji na nishati nchini, lakini uwekezaji zaidi bado unahitajika.
Mji wa Tabora sasa hivi unakuwa kwa kasi, lakini utakuta maeneo mengi hayana huduma ya umeme, na hata ambao wanapata kwamba kwenda kujiandikisha na kutaka huduma basi inacheleweshwa kufika.
Mwananchi au mlaji anapata tatizo. Kwa mfano, mambo ya bili, anaweza akaletewa bili ambayo hailingani na matumizi yake.
Kaimu mwenyekiti wa baraza la watumiaji wa huduma za nishati na maji nchini, Mhandisi Thomas Mnunguli, na katibu mtendaji wa baraza hilo, Mhandisi Goodluck Mali, wamekiri kuwepo kwa changamoto hizo.
Kama baraza kwa kweli tunasikitika kwamba kuna baadhi ya mamlaka, kuna baadhi ya watoa huduma ambao hawatoi huduma kufuatana na jinsi wa sheria inavyowataka.
Amiku Sibutunga, TBC Mwanza.
Asante.